Leo tumekutana hapa katika hoteli ya Golden Tulip hapa Dar es Salaam tukiwa na mkutano wetu unaohusiana na swala zima la usimamizi wa rasilimali za uvuvi Ziwa Victoria. Kama mnavyofahamu, Ziwa Victoria linasimamiwa au linamilikiwa na nchi tatu: Kenya, Uganda na sisi Tanzania, ambao tunamiliki 51%. Sasa katika kuhakikisha kwamba sekta ya uvuvi katika eneo letu hili hususan Ziwa Victoria, nchi zote tulikubaliana kwamba tuwe na chombo kimoja cha usimamizi ambacho kinaitwa au shirika linaloitwa Lake Victoria Fisheries Organization au shirika la usimamizi wa rasilimali za uvuvi Ziwa Victoria. Sasa katika swala zima la kusimamia rasilimali hizi, na kwa sababu tuna chombo cha pamoja, huwa tunakutana kwenye vikao mbalimbali vya usimamizi kwa ajili ya malengo ya kupeana taarifa, lakini na kujua namna gani tunashiriki katika swala zima la kusimamia rasilimali za uvuvi kwa maana ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanafaidika. Kwa hiyo tangu jana kama nilivyosema, tulikuwa na mkutano huu wa siku mbili, na kwa utaratibu wa kuendesha au kusimamia chombo hiki uwenyekiti tuko kamati mbalimbali. Tuna hii kamati yetu kwa mfano tunayo kamati ya wakurugenzi, makatibu wakuu na mawaziri. Sasa na uwenyekiti huwa tunabadilishana. Kwa hiyo kwa sasa hivi Tanzania ndio mwenyekiti na mimi leo ndio nilikuwa mwenyekiti wa hiki kikao kwa ngazi hii ya wakurugenzi. Tumekuwa kutana hapa kuongelea swala zima la mradi wetu unaitwa mradi wa usimamizi wa uvuvi endelevu katika Ziwa Victoria unaofadhiliwa na wenzetu wa EU, unaitwa ni ECOFISH. Na je, unatusaidia nini? Kama nilivyosema, la kwanza, ili tuweze kusimamia vizuri rasilimali za uvuvi tunahitaji takwimu. Kupitia mradi huu tumeweza mpaka leo tunavyozungumza, tumeweza kufanya sensa ya uvuvi ziwa zima kuanzia Kenya, Uganda na Tanzania. Na niseme tu kwa upande wa Tanzania, kwa mfano, katika sensa ile tumeonyesha kwamba jumla ya mialo tuliyo nayo sasa hivi, mialo rasmi mialo 580 na wavuvi 102,993, sawa na 49% ya wavuvi wote katika ziwa lile au katika nchi zote tatu. Lakini wavuvi hawa wa Tanzania wanatumia jumla ya vyombo vya uvuvi 36,000, sawa na 42% ya vyombo vyote ambavyo vinavua katika nchi zetu tatu. Nini maana yake? Inaonyesha wazi kabisa kwamba sisi kama Tanzania, Ziwa Victoria linatoa huduma kwa wananchi wetu.